Kwa hiyo sasa huyo ndege ulimtoa wapi?
Mimi nashangaa amenifikia tu amenani.
Wapi sasa, maeneo gani ulikuwa unapita?
Pa majengo yale nani ya National Housing.
National Housing.
Nilipita kwenye nayo kwenye korongo ule. Nikapita kwenye ukorongo ule.
Sheikh Bashiru umetisha.
Jamani, sasa mimi nashangaa ndege.
Umetisha. Ndege kakaa juu ya nani ya kichwa na peperuki wala nini. Umetisha rafiki yangu.
Sasa watu watanishangaa.
Hawawezi kukushangaa, hiyo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnline TV, tuko na mzee hapa. Huyu mzee ametrend sana jana. Mzee, jana ulikuwa unaonekana uko na ndege kichwani mwako. Yule ndege umemtoa wapi na ilikuweje mpaka ikafikia hatua ile ndege kutua katika kichwa chako?
Yule ndege nilipita pale sehemu za National Housing pale. Sasa National Housing pale nani? Pana mto pale. Sasa nikapita njia ile na akatua kichwani mwangu yule ndege we. Sasa na nani nikashangaa nalia tu basi moja kwa moja na wakati yuko kichwani mwangu. Nilipofika pale pa nani pa ukumbi wa Mkapa, watu wakasema kwa huyo ndege huyo mbona amekuwa kichwani mwako? Nikasema la, hata mimi nashangaa alivyonijia nani kichwani mwangu. Ile tu watu wakashauri hivi, asema usinani usimuue. Na watu na wana mama wengine wakanipiga picha.
Umekaa naye kwa muda gani huyo ndege kichwani mwako?
Mimi nilipotoka hapa kwenye mto basi nikatembea naye moja kwa moja na kwenda kwangu kule majengo.
Wewe ulikuwa hujui kama kuna ndege yuko kichwani?
Nilimwona tu analia tu. Sasa mimi nikajua huyu ndege ana nani wapi? Nikizani yupo kama nikizani yuko sehemu zingine. Kumbe yuko kwenye jua cha kichwa changu. Hapa nishangaa kweli hapo.
Umetembea kutoka wapi mpaka wapi?
Kutoka pale National Housing pale kwenye mto wa nani? Karibu na mto ule.
National Housing sehemu gani?
Pale kama naenda pale majengo yale ya nani yale. Shule nani ya walimu hapa.
Shule ya walimu. Okay, baada ya hapo huyo ndege ikawaje?
Baada ya hapo nikatembea nikafika pale Mkapa, basi jamaa fulani akanani akanitoa yule ndege ndiye akamweka nani pale Mkapa pale.
Okay, hebu jitambulishe majina yako, unaitwa nani na unafanya shughuli gani hapa mjini?
Mimi naitwa Bushiri Saidi. Na shughuli zangu nafanya kule St. Mary's.
Okay, shughuli zako ni nini?
Nafanya usafi wa pale St. Mary's.
Hili jambo unaweza kudhani kwamba linahusiana na mambo ya ushirikina kidogo, ndege kutua kichwani mwako na ukatembea naye muda mrefu kabisa.
Sasa hapa mimi nilishangaa. Sasa sielewi kama na mimi mwenyewe mmoja wapo na sio mshirikina. Hapo tu mimi nilishangaa tu. Niliona kama kitu ni cha nani cha ajabu.
Hili jambo limeshawahi kutokea mara nyingine, wakati mwingine ndege kutua kichwani mwako?
Hata ni mara ya kwanza tu.
Kwa dalili hii wewe umeona ni dalili gani kwa kitendo hicho cha ndege kutua kwenye kichwa chako?
Sasa hapa mimi nilishangaa kabisa hapa.
Kwa kweli ilikuwa ni mshangao kwako, sio?
Anaijawahi kutokea hata siku moja.
Naam, ni tukio la ajabu ambalo limemtokea mzee Saidi, mzee Bashiru Saidi. Na ametembea na ndege kichwani mwake takribani kama nusu saa hivi, ndege yuko kichwani mwake, yeye hana habari, mpaka watu wakawa wametaharuki na kumuona mzee huyu akiwa na ndege kichwani. Ni jambo la ajabu kidogo, ni jambo la kustaajabisha kidogo, ndege kutua kichwani kwa mtu.
Luki wala nini? Umetisha rafiki yangu.
Sasa watu watanishangaa.
Hawawezi kukushangaa, hiyo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini asiwadandie wote hao? Amekudandia.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.